Kuna ongezeko kubwa sasa hivi la wagonjwa wenye acid reflux. Tatizo hili ni kubwa kwa sababu ya yawezekana ni mfumo wa maisha, yawezekana ni watu kutokujua, yawezekana ni hali ambayo mtu hajui, kwa sababu kama hujui basi unajikuta unaishi na tatizo kubwa ambalo lilianza kidogo kidogo, matokeo yake leo unajikuta umepata tatizo kubwa na ambalo linakusumbua, linakunyima furaha, linakunyima amani. Kwa maana ukikosa kulala, maanake tayari hilo ni tatizo lingine. Kumbe kilichosababisha ni nini? Ni mwili wako hauko comfortable, hauko sawa, kwa sababu ya huko kwenye tumbo lako kuna pressure kubwa sana, ambayo pressure hiyo inatokana na au mmeng'enyo wako hauko sawa, uko chini, au unakula vyakula ambavyo mwili unashindwa kuvichakata, matokeo yake vinabaki tumboni na kuzalisha asidi na gesi sumu. Matokeo yake ile hali inakupelekea wewe kujisikia vibaya. Ninakueleza haya kwa sababu ndiyo hali iliyopo sasa hivi, na hakika lazima uchukue hatua, kwa sababu usipochukua hatua matokeo ni mabaya zaidi, na ukichukua hatua utashangaa matokeo yatakavyokuwa mazuri, na mwisho wa siku kujikuta kwamba kumbe ulikuwa unajichelewesha wewe mwenyewe kupona. Ukiwa ni mmoja wa watu ambao wanajikuta wanapata shida ya koo, labda kumeza au na kuna watu ambao wanapata ile hali ya kwamba kuna kitu kimekwama kooni, hakishuki wala hakipandi. Mwingine ana matatizo sijui tumbo kuuma, kama vile amekula misumari, amekula chakula kidogo lakini anajisikia kwamba ameshiba muda mrefu. Kuna mwingine hapati usingizi, kuna mwingine sijui kichwa kinasikia kama apige kelele, mwingine maumivu ya mgongo, maumivu ya kifua, usawa wa mgongo na kifua, mwingine kukosa nguvu kabisa, anajikuta kwamba akiamka asubuhi anajikuta hana uwezo wa kusimama. Ndugu zangu, mwili wote unategemea chakula au madini kutoka kwenye tumbo lako. Sasa kwenye tumbo umeweka nini? Ndio chanzo cha tatizo kinapoanzia. Ukiweka vyakula ambavyo mwili unaweza kuvichakata ambavyo viko kwenye alkaline state, wala hautapata shida. Ukiona unaanza kupata ups and down, basi ujue kabisa yule supplier ambaye ni tumbo amekosa vitu vya kusupply ambavyo ni vizuri, ili viwezeshe mwili wako kufanya nini? Kufanya kazi accordingly na kukupa furaha ambayo wewe ulitakiwa kuwa nayo. Unafanyaje? Tunatokaje hapa? Kuna haja ya kujua na kufanyia kazi mmeng'enyo wako. Kama zile mechanism ya digestive system yako zimekuwa down, zimekuwa blunt, manake hazina makali, utumie nini ili uweze kunoa visu vya tumbo lako? Utumie nini ili uweze wale bakteria wazuri wao enzymes waweze kuzalishwa kwenye tumbo lako na mwili wako ufanye kazi kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini je, kama kumbe tumbo lako au system iko vizuri, lakini kumbe chakula unachokula kinakuwa ni kigumu sana kuchakatwa, na vyakula mara nyingi ambavyo ni vigumu kuchakatwa, ngano, vyakula vingi vya kisasa, vyakula vingi ambavyo ni processed, vyakula vingi vitokavyo na wanyama. Hivi vyakula vinachelewa sana kuchakatwa na matokeo kupelekea hicho chakula kukaa tumboni muda mrefu na kuoza. Kikioza ndo pale utakuta au bakteria, ndo hiyo utakuja kukuta H. pylori anaanza kukushambulia, ndo hilo utaanza kukuta kwamba unakosa kupata choo. Na kwa hiyo tatizo moja linaanzisha lingine, tatizo moja linaanzisha lingine, matokeo yake unajikuta huko kwenye mzunguko wa nini? Wa magonjwa. Vyakula sahihi vipo. Kula vyakula ambavyo kwanza ni vya asili, pili ni vyenye nyuzi nyuzi. Kadri unavyokula chakula chenye nyuzi nyuzi ndivyo ambavyo unarahisishia mmeng'enyo wako. Lakini je, hicho chakula unakula kwa staili gani? Unakula kwa kiwango gani? Wingi wa chakula kula kwa mara moja utakupelekea wewe kupata acid reflux, kwa sababu unakosa kuweka, it's like tunaona feni sina nafasi ya kuweza kuruhusu ile feni kuzunguka. What if katika ile feni kuna kitu kimeshikilia, yani kimejazwa kila mahali, maanake mzunguko wake wenyewe wa kukata utakuwa ni mdogo na upepo utakuwa haupatikani ambao unaohitaji. Ndio vile vile kwenye tumbo lako, kama utapakia kiasi kwamba hakuna nafasi ya tumbo kuanza kufanya digestion, maanake utakuwa bloated, utajikuta unapata hizo discomfortability. Lakini pia nini kingine? Unakula mara ngapi? Tumekuwa tukiupa miili vyakula vingi ambavyo ni unwanted na kutengeneza discomfort ya mwili. Sisi tunahitaji energy na energy haizalishwi na chakula kingi ambacho unakula mara nyingi. Sio kweli. Tule chakula pale ambapo mwili unakupa signal ya kwamba una njaa. Njaa maanake ni unahitaji. Wale ambao wanajikuta wanakula baada ya muda mfupi wanasikia njaa, hiyo peke yake ni indicator ya kwamba chakula ulichokula hakina kitu, ndio maana mwili unahitaji tena. Lakini ukila chakula kidogo chenye kitu, mwili unatulia, unapata nguvu, maisha yanaendelea. Unakulaje? Wengi tutakuwa tunapendeka kuangalia, iwe ni tamthilia, iwe ni movies, iwe chochote kile. Kuna watu ukiona ile table manner, wakikaa mezani wakati wanakula, kwanza wanachota chakula kidogo, kwanza wanatumia sahani au vibakuli vidogo, wakiweka mdomoni, sio.
Kadri unavyotafuna ukiwa umewacha mdomo wazi, ndivyo unavyoingiza hewa ambayo hewa hiyo inakwenda kudistract mechanism ya mwili na mmeng'enyo kwa ujumla. Kwa hiyo jifumba mdomo wako, weka chakula chako, kitafune mwanzo mwisho. Kitendo cha kutafuna mwanzo mwisho, kwa hiyo kumbe hata wale enzymes au bakteria wazuri wa kwenye kinywa wana tayari wameshafanya kazi yake. Ukimeza watafanya kazi yake, mmeng'enyo utakuwa rahisi, utajikuta umeondokana na tatizo la acid reflux. Lakini pia epuka ulaji wa kwa kuchelewa. Ulaji wa kuchelewa, yani kwa maana kwamba chakula chako cha mwisho umekila saa ngapi kabla ya kwenda kitandani. Kila mmoja ana muda wake ambao anaweza kupata chakula, lakini mimi ushauri wangu kwa wale ambao hasa tayari wameshapata tatizo hili, jipe muda kwamba kabla ya masaa 3 kwenda kulala kuwa umekula chakula cha mwisho, kwa maana ukishakula chakula hicho maana yake utasimama, utafanya shughuli hii na ile, tayari hutakaa usikie hiyo shida. Lakini pia ukienda kulala, make sure kama una acid reflux au hutaki kupata hiyo tatizo, jiwekee mto na weka mazoea ya kuwa unalalia upande wa kushoto kwanza. Ukilalia upande wa kushoto inakuwa ni vizuri zaidi, inakuwa ni ngumu kwa asidi kurudi nyuma, kurudi juu. Kwa hiyo tujifunze ulaji mzuri, ulalaji mzuri, muda wa kupumzika, lakini wakati huo huo ni vema sana sisi watu kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, manake zile muscle za ndani ya mwili, ndani ya viungo, ndani ya utumbo, ndani ya tumbo, unavyo stretch manake ndio tayari unafanya kila kitu kiweze kuwa active. Kutokufanya mazoezi ni jambo moja baya sana. Lakini pia epuka kunywa maji au kimiminika wakati unakula au soon baada ya kumaliza kula. Kama unaweza kunywa maji nusu saa kabla ya kula au kunywa maji baada ya nusu saa baada ya kuwa umekula chakula. Ukinywa maji wakati wa kula au immediate baada ya kula, unakwenda kudistract mechanism ya mwili, ile acid unakuwa unaidilute, na ukishaidilute itapelekea sasa ya ile gas yenye sumu kuanza kuwa inapanda, na kadri inavyopanda ndivyo ambavyo inalegeza hiyo wanaita esophagus sphincter. Hii esophagus sphincter ni lock ambayo ukishakula mwili unazalisha the strong acid mwili wenyewe kwa ajili ya digestion, na wakati hilo activity ikiwa inafanyika, hii seal, hii sphincter inakuwa yani inakuwa sealed vizuri sana, hakuna kinachopita kwa sababu kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike kule tumboni. Ukiona acid inarudi juu, maanake hiyo valve imelegea. Ni nini kimeilegeza? Ni hiyo ulaji mbaya, chakula kibaya, chakula kingi, kula huku na kunywa, kutokufanya mazoezi. Vyote hivyo ukivijumlisha utajikuta unapata tatizo la acid reflux. Elimu hii ukiamua kuifuatilia tayari utapona, kwa maana kila mboga mboga ukianza kula tengeneza green juices, kwa sababu hapa tunachotaka tunataka tutengeneze kuumba mwili wako upya, seli ziweze kurejuvenate. Zinazalishwaje seli? Zinazalishwa na vyakula ambavyo ni hai, kwa sababu nataka seli hai. Vyakula hai ni vyakula ambavyo havijatolewa uhai. Kwa hiyo yawezekana ukatengeneza green juice au ukatengeneza smoothie au ukatengeneza salads. Na unaona ukila salad huwezi kula ile kama vile unakimbia unakimbia, lazima utatafuna taratibu, lazima utameza. Baada ya hapo utajikuta uko fine. Tuzoee kuwa wepesi, tutengeneze wepesi wa miili yetu, tutengeneze ile hali ya kuwa na uhakika wa kile tunachokifanya. Utofauti wangu katika kutoa matibabu au katika kutibia watu ni kwa sababu elimu ninayoitoa na tiba ninazozitoa ni za uhakika, kwa maana kwamba sio ninahangaika kuondoa tatizo. Mimi nataka tuanzie kwenye chanzo. Ukishajua chanzo cha tatizo lako na ukakiondoa, tayari wewe umepona. Rahisi, inakuwa ni rahisi mno kutibia tatizo pale unapojua kilichosababisha hilo tatizo. Inakuwa ni ngumu mno unapoendelea kuondoa tatizo wakati hujui tatizo hilo chanzo chake ni nini. Kwa hiyo it's like unafagia, unachafua. Si hujui kwamba hiyo ni uchafu umeweka, unaona ni sawa. Matokeo unajikuta kila siku uko pale pale. Nitoe tu mfano wa mwisho, ni kwa mfano tunatoka route A kwenda kituo B, yani tunatoka kituo A kwenda kituo B, lakini tuna njia tofauti. Mimi ninaijua njia ambayo ukitoka hapa ukifika hapa tayari umefika. Kuna mwingine anajua njia, anajua anakoenda lakini hajui njia. Huyu mtu atachelewa sana. Yawezekana akifika katikati ya njia akajikuta au labda nimepotea. Kumbe alikuwa amekaribia kufika, lakini kwa sababu hana uhakika na njia yake, matokeo yake unajikuta unakata tamaa au unarudi mwanzo au unapitiliza pale ambapo ulikuwa unatakiwa kwenda. Lakini ukiwa unaijua njia, haijalishi hiyo njia ni ndefu au ni fupi, maadamu unaijua kwamba hii ndio njia yenyewe itanifikisha kwenye kituo ninachokwenda, hakika ukiwa na njia sahihi Itakufikisha kwenye furaha unayoitaka ya kuwa free from any fear of the diseases. Na kama unahitaji nikushike mkono, nikupitishe kutoka kituo A mpaka kituo B ili uweze kupata furaha ambayo umeikosa kwa muda mrefu, uweze kulala kama watu wengine, uweze kuchili kama watu wengine, uanze kuacha maisha ya kuwaza hivi leo sijui tumbo langu linauma, sijui haliumi, hivi sijui leo koo langu limekaba au halijakaba. Nipigie simu, nitumie ujumbe, hakika nitakupitisha, na mwisho wa siku utakuja kukubaliana na mimi kwamba kumbe kweli kuishi bila magonjwa inawezekana.